Ya chama cha UDA ili kuhakikisha kuna usawa na uwazi. Haya yanajiri wakati chama cha ODM kimezindua mfumo wa kidijitali katika kura zake za mchujo zilizoanza hii leo katika kaunti ya Kwale kwa lengo la kuhakikisha kuna uwazi na usawa. Waris Kimathi na mengi.
Wakati msimu wa kura ya mchujo ukiwadia, vyama vya kisiasa vinang'ang'ana kufanya michujo yao kabla ya dirisha la michujo hiyo kufungwa na tume ya uchaguzi ya IEBC mwisho wa mwezi Aprili.
At the county, at the constituency.
Jumatatu, Naibu Rais William Ruto aliahidi kuwa atahakikisha kuna usawa na uwazi katika kura ya mchujo wa chama chake cha UDA itakayofanyika tarehe 14 mwezi Aprili kwa kuhusika moja kwa moja.
That we have the necessary experience and knowledge to run a credible nomination exercise. We know full well the importance of that exercise. And as I told our members, I will personally supervise to ensure that that exercise is above board and every member gets an opportunity to be voted for and to win or not win fairly.
Katika kaunti ya Kwale, chama cha ODM kilizindua mfumo wa dijitali wa kufanya kura hiyo siku ya Jumatatu, mfumo ambao uongozi wa chama hicho umesema utasaidia kuepuka mizozo na ghasia zilizohusishwa na kura ya mchujo za ODM hapo awali.
Our political party has come of age and this year's nomination will be free and fair.
Mara hii hatupangwi. Okay? So kwa sababu wamejua hawezi tena kutuibia kwenye ballot, ndio sasa anajaribu kuiba kutumia opinion polls.
Licha ya madai ya kucheleweshwa kwa shughuli hiyo, kura hiyo ya mchujo ilifanyika katika vituo 15 katika kaunti hiyo ya Kwale, huku shughuli hiyo ikiahirishwa katika kaunti za Mombasa na Kilifi hadi baadaye wiki hii. Waris Kimathi, Look Up TV.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Waris Kimathi tunachukua mapumziko, lakini usisahau kusema nasi